Msikilizaji, wewe unayenitizama, lakini na wewe pia ambaye unanisikiliza, nataka nikuambie mambo usiyoyajua kuhusu korodani. Unazijua korodani ni nini? Huenda ikawa unazijua, unazo, lakini hauzifahamu. Sasa kuna mambo ambayo nina hamu ujue kuhusiana na hizo korodani. Kwanza kabisa, kuna sababu ya kwa nini huwa zimening'inia nje. Ina kazi maalum, kwa sababu korodani kama korodani zinahitaji mazingira yenye joto la wastani. Bimaana hapa joto lisiwe jingi na kusiwe na baridi sana. Yaani joto lisiwe jingi sana na baridi nayo isiwe nyingi sana. Kwa hivyo huwa zimening'inia kwa ajili ya kubalansisha joto. Zikining'inia mahali zilipo zinapata ujoto wa kiasi fulani na ubaridi wa kiasi fulani. If you didn't know, mpenzi wangu, now you know. Kitu chengine ambacho unahitajika kujua kuhusiana na korodani ni kwamba zikitolewa kwa mwanamume, yani korodani zote mbili zitakapotolewa kwa mwanamume huwa hawezi tena kuzaa. Of course, kama wewe ni mwanamume alafu korodani yako moja ikatolewa, ya pili ikatolewa, then hauna uwezo wa kuzalisha, kuzaa. Lakini pia uwezo wa kusimamisha uume wako itakuwa ni ngumu. Sawa? Na cha kushangaza kabisa ni kwamba mwanamume kama huyu ataanza kuota maziwa. Sawa? Kitu cha tatu ambacho unahitajika kuhusiana na korodani ni kwamba ukiwa na hiyo korodani moja bado unaweza kumtungisha mwanamke mimba, tofauti na kwamba zote zikiondolewa huna uwezo wa kuzaa na hauna uwezo wa kusimamisha uume. Korodani moja inaweza kukupatia nafasi kama mwanamume kutungisha mwanamke mimba. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, mtoto akizaliwa, especially mtoto wa kiume hapa namuongelea, mchunguze korodani zake, kwa sababu mtoto akiwa tumboni kabla hajazaliwa korodani huwa ziko kwenye tumbo. Anapozaliwa korodani huwa zinashuka chini. So korodani zisiposhuka, especially za huyo mtoto, anaweza kushindwa kutungisha mimba. Na ndio maana mtoto akizaliwa lazima aangaliwe korodani zake, ama itampelekea katika nafasi ya yeye kutokuwa na uwezo wa kutungisha mwanamke mimba. Kitu chingine ambacho unahitajika kujua, jamani, korodani hazilingani. Ukiziangalia korodani vizuri, ukizitizama korodani vizuri, hazilingani. Yaani ukizitizama utagundua kwamba moja iko juu na nyingine iko chini kidogo, au moja iko kubwa nyingine iko ndogo. Bimaana hazilingani. Kitu cha mwisho ambacho unahitajika kujua kuhusiana na korodani, muda wote korodani zinazalisha mbegu. Yes, all the time. Yaani muda wote korodani zinazalisha mbegu za kiume, na sio ule wakati ambapo labda muko kwenye faragha wewe na mpenzi wako ndio udhani kwamba mbegu zinatengenezwa hapo ama zinazalishwa hapo. Hapana, muda wote korodani ziko katika nafasi ya kuzalisha mbegu za kiume.